السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، ni furaha kubwa ndugu zangu Waislamu kwa Waislamu kuweza kukutana katika semina kama hizi kwa ajili ya kuambizana na kukumbushana yale ambayo asa yatawanufaisha katika ulimwengu wao na katika akhira yao. Natumai ni mimi ndimi sijafaidika vya kutosha katika daura hii, kwa kuwa siku ya mwanzo ambayo ni juzi na siku ya pili ambayo ni jana sikupatikana. Kina imani ya kwamba wenzangu waliopatikana wamefaidika vya kutosha na daura kama hii, na twamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala yale tunayoyasikia yawe ni sababu kubwa ya sisi kufaulu mbele ya Mwenyezi Mungu na kupata rehema zake. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumzia kwa muda huu uliosalia umuhimu wa tauhid ya ibada. Umuhimu wa tauhid ya ibada. Ndugu zangu Waislamu watukufu, kama ambavyo haifichiki, ni jambo linakaririwa na lajulikana, ila ni kwamba kutendewa kazi katika maisha ya Waislamu ni jambo ambalo upatikaniwa lina kasoro kubwa sana, na ndiyo maana ikawa kukumbushana ni wajibu kwa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ya kwamba sikuwaumba majini na wanadamu isipokuwa ni kwa ajili waniabudu mimi. Na kama walivyofasiri baadhi ya wanavyuoni kwamba isipokuwa waniabudu mimi, wakasema illa liyuwahiduni, isipokuwa wanipwekeshe mimi, wanifanye mimi kwamba niko peke yangu, wanifanye mimi kwamba niko kivyangu vyangu, niko tofauti kabisa na viumbe. Haya ndiyo malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipowaumba wanadamu na alipowaumba majini, ili waweze kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtofautisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na viumbe wake. Ndugu zangu Waislamu, ili kufikia kwenye tauhidi ya ibada itatulazimu tutaje vigawanyo vya tauhidi ambavyo wanazuoni wema wametuwekea na kututajia. Si kwamba wameviweka min qibali anfusihim, bali wameviweka na kuvitaja kutokamana na uchambuzi walioufanya kwenye Qur'ani na kwenye sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba hii tauhidi huku kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya ni mmoja wa pekee ni aina tatu. Kwanza, kuna kumfanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa mmoja tena wa pekee asiye na mshirika katika ufalme wake, na kuna kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala kumfanya ni mmoja wa pekee katika majina yake na katika sifa zake, na kuna kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumfanya ni mmoja wa pekee katika ibada zake. Sasa hii tauhidul ibada ndiyo ambayo tutaizungumzia umuhimu wake katika maisha ya Muislamu. Ama tauhid ya kumpwekesha Allah katika ufalme wake, mfano ni kama kuitakidi Muislamu na kuamini Muislamu ya kwamba hakuna muumbaji mwingine zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayetoa riziki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayefisha isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayehuisha, hakuna anayefukarisha, hakuna anayetajirisha isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayepelekea maradhi kumpata mtu, wala hakuna anayeponya maradhi isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni baadhi ya mifano ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ufalme wake. Na miongoni mwa hayo kujalizia hapo ni kuamini Muislamu ya kwamba ndani ya ulimwengu wa Mwenyezi Mungu hakuna lolote linaloweza kufanyika, hakuna lolote linaloweza kuzuilika isipokuwa kwa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, katika kigawanyo hiki cha tauhid na katika aina hii ya tauhid ni muhimu sana kwa Muislamu, ni muhimu sana kwa Muislamu. Ingawaje utaona wanazuoni wetu wema kwa uchambuzi wa Qur'ani na Sunna wanatueleza ya kwamba tauhidi hii ni tauhidi ambayo haikupingika na mwanadamu yeyote yule, awe mu'min au awe kafir. Hivi ndivyo wanavyotueleza wanazuoni ya kwamba hata wale waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawajampata muumbaji mwingine isipokuwa wanayemuitakidi kwamba ni muumbaji ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo mengine mengi ambayo tumeyataja, ya kufisha, ya kuhuisha, ya kutoa riziki, ya kuponya, haya yote hata yule asiyekuwa Muislamu anayakubali ya kwamba ni Mwenyezi Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuyafanya. Ndugu yangu Muislamu, hapa ni mahala ambapo kidogo pana mazingatio. Ndugu yangu Muislamu, ni mahala ambapo pana mazingatio, kwa sababu utaona wengi katika sisi Waislamu hapa kwenye tauhidu hii ya arububia, tauhidi ya ufalme wa Mwenyezi Mungu, pia utufelisha sisi tukafeli mitihani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo utaona jambo la maradhi limekuwa ni jambo ambalo umtia wasiwasi Muislamu mpaka akauacha Uislamu wake akamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustadh ametaja hapa nguzo za imani ya kwamba miongoni mwa hizo ni kuiamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utamuona Muislamu mzuri anaamini qadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pamoja na kuamini qadar, utamuona anavyokwenda mbio wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokumtahini. Utaona mtu anakwenda mbio mpaka anatokezea upande mwingine, upande usio mzuri, upande wa shirki, Muislamu anatumbukia huko. Jambo la riziki ni jambo la kawaida sana, ni mahala rahisi sana, lakini kwa Muislamu leo pamekuwa ni mahala ambapo patatiza, ya kwamba kwa nini mimi sienuki kiuchumi, ya kwamba kwa nini mimi siwi kama fulani, inaonekana kuna kadha kuna kadha, inaonekana kuna watu uniendea mbio. Ndio, wallahi hatulikatai la kwamba watu uendeana mbio, ni jambo ambalo lipo, lakini pamoja na waendaji mbio watakavyokwenda mbio, haliwi wanaloliendea mbio isipokuwa kwa idhini na amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muislamu anatakiwa aangalie hapo, aangalie ya kwamba hakuna linalowezekana kufanyika ila kwa amri ya Allah. Sawa wende mbio, sawa wende polepole, watembee kwa miguu, kwa vichwa, watambae kwa vifua, lakini bila idhini ya Mwenyezi Mungu haliwezi kuwa. Na Mwenyezi Mungu akishaliidhinisha, hata bila kiumbe yeyote kwenda mbio, basi litakuwa. Hii ndio imani ya Muislamu anavyotakiwa aamini, ndugu zangu Waislamu. Tukitaja aina ya pili ya tauhid al-asma'i was-sifat, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Katika majina yake na katika sifa zake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anayo majina mengi sana, na baadhi ya majina hayo ni yale 99 ambayo ametufundisha akatutajia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na baadhi mengi Mwenyezi Mungu akayataja katika Qur'an. Haya majina 99 ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja ya kwamba atakayehifadhi majina haya basi ataingia peponi. Majina 99, kwamba inna lillahi 99 isman, kwamba Mwenyezi Mungu anayo majina 99, basi yeyote atakayekuyahifadhi ataingia peponi. Kwa majina haya 99 si kwamba ndiyo majina ya Mwenyezi Mungu pekee. Mwenyezi Mungu anayo majina mengi, lakini haya ni yale ambayo alitufunza sisi kuyajua. Ametufunza sisi kuyajua, na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam miongoni mwa adhkar na miongoni mwa daawat almaathura alikuwa akimuomba Allah subhanahu wa ta'ala, akimwambia kwamba as'aluka bikulli ismin huwa laka, ninakuomba ewe Allah kwa kila jina lililokuwa ni lako, jina ambalo anzaltahu fi kitabika, umeliteremsha ndani ya kitabu chako, au allamtahu ahadan min khalqika, au ulilomfundisha yeyote mmoja katika viumbe wako, awista atharta bihi fi ilmi alghaibi indaka, au jina lako ambalo umejihusisha nalo wewe tu katika ilmu ya ghaibu. Kwa hiyo kunayo majina ya Mwenyezi Mungu ambayo anayeyajua ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja katika hadithi ndefu ya shafaa siku ya Kiyama ya kwamba atakapokusujudu na Mwenyezi Mungu akamwamrisha ya kwamba ainue kichwa chake na aombe, atapawa. Mwenyezi Mungu asema, Mtume asema kwamba Mwenyezi Mungu atamfungulia mahamid, atamfungulia yani nyiradi, yani atamfungulia namna ya kumsifu Mwenyezi Mungu aina ambazo alikuwa mtume hazijui. Mwenyezi Mungu atamfungulia njia ya kuweza kumsifu Mwenyezi Mungu siku kama ile, njia ambayo alikuwa mtume alikuwa hajui kumsifu Mwenyezi Mungu kwa kupitia nyiradi kama hizo, njia kama hizo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika majina yake na sifa zake ni kwamba Mwenyezi Mungu anayo majina na miongoni mwa hayo ni haya 99, na majina haya ni majina matukufu, majina matukufu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuhimiza na kutuagiza ya kwamba pindi tunapotaka kumuomba tumuombe kwa kupitia majina kama haya, kwa kumuomba majina na majina kama haya aliyotufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Majina haya ndugu zangu Waislamu na sifa hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejisifu nazo, basi twatakiwa tuwe tutampwekesha kwa majina yale, tusimshirikishe na mwingine yeyote, tusimshirikishe na kiumbe yeyote katika majina kama yale, wala tusimshirikishe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zake zile ambazo yeye alijisifu nazo, ima katika vitabu vyake au katika kupitia ndimi za manabii wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo utaona watu wakimsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala na sifa ambazo si sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na baadhi wakiwa ni Waislamu, watu umsifu Mwenyezi Mungu wakawacha sifa alizojisifu nazo, wakabuni sifa zao, wakawa wanamsifia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama wale ambao umuita Mwenyezi Mungu Baba. Hii si sifa aliyojisifu nayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu umuita Mwenyezi Mungu Baba, kuna watu umuita Mwenyezi Mungu mlisha. Wanasema kwamba twasikiliza mlisha wa usiku. Mlisha tena usema kuna mlisha wa usiku na wa mchana. Jua linapokuchwa usema kwamba mlisha wa mchana tushamuona, twasikiza huyo wa usiku. Sasa Allah tena amekuwa ni mlisha. Kwa hivyo hizi ni sifa ambazo si za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna matamshi mengine ambayo sisi huyatamka. Leo utaona mtu akifanikiwa na kufarijika baada ya dhiki, Basi akimsifia mwenzake kwa kumsifia, basi utaona akitamka kwamba bwana we usifanye mchezo bwana, Mungu si Asumani. Tena Mungu si Asumani tena. Sasa akiwa si Asumani nani? Ni Omari Mbakari. Hizi si sifa za kupewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tumsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sifa ambazo amejisifu nazo kupitia kitabu au kupitia manabii salawatullahi wasalamuhu alaihim. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, sampuli ya tatu ya kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kumpwekesha Allah katika ibada. Kumpwekesha Allah katika ibada. Hili ndilo alilolitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba ndilo lengo kubwa, ndilo lengo la juu la kuumbwa huyu mwanadamu na kuumbwa huyu kiumbe jini, ni ampwekeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada, ya kwamba lolote ambalo litathibiti kwa dalili ya kwamba ni ibada, basi alifanye, amfanyie Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, asilifanyie kiumbe yeyote. Hivi ndivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu na ndilo lengo lake alilomuumbia mwanadamu na kiumbe jini. Jambo lolote ambalo limethibiti kwa dalili ya kwamba ni ibada, basi kiumbe jini na kiumbe mwanadamu wanatakiwa walifanye jambo lile, tena walifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala wasichanganye na chengine chochote kile. Sababu wakishachanganya na chengine chochote kile, hapa hii ndio uitwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Manake umemshirikisha, umemwekea shirika kati yake na kiumbe wake. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika hadithun qudusiyin kwamba man amila amalan, kwamba yeyote atakayefanya kitendo, yeyote atakayefanya amal, yeyote hata iwe nzuri kiasi gani, afanya amal, amefanya ibada, ashraka ma'iya fihi ghairi, akamshirikisha ndani ya ibada hiyo asiyekuwa mimi, akaniabudu, ibada ile ni yangu mimi, amali ile ni amali ambayo mimi naipenda, yeye akaifanya, akanifanyia mimi, lakini wakati huo huo akawa amemgawanyia na kiumbe wangu, ima akagawanyia nafsi yake au akamgawia rafiki yake au mpita njia au mwingine yeyote yule, akamgawia ibada ile. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kwamba taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha na ushiriki wake. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajiondoa kwenye ibada ile, amwache mja yule apate malipo kwa yule aliyemshirikisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapendi kabisa kushirikishwa katika ibada, hapendi kabisa kushirikishwa katika ibada yoyote ile, ndugu zangu Waislamu. Na ibada kama wanavyotaja wanazuoni wetu wema, ni jambo lolote ambalo Mwenyezi Mungu analipenda na kuliridhia, jambo lolote lile. Isije ikafahamika ya kwamba ibada ni kuswali na kufunga na kwenda haji kwa mwenye uwezo. Ibada ni jambo lolote lile ambalo limethibitishwa na mafunzo ya Uislamu ya kwamba Mwenyezi Mungu analipenda, Mwenyezi Mungu analiridhia, basi jambo lile ni ibada linalostahiki afanyiwe yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wala lisifanyiwe mwingine yeyote, bali wala asishirikishwe naye Mwenyezi Mungu kwenye jambo hilo kiumbe yeyote yule, ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo hili, ndugu yangu Muislamu, ni moja ya kuonesha umuhimu wa tauhidi ya ibada, ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asingemuumba huyu mwanadamu ambaye Mwenyezi Mungu alimtukuza akasema, walaqad karramna bani Adam, hawa viumbe wanadamu ambao Mwenyezi Mungu amewatukuza kuliko viumbe wengine, Mwenyezi Mungu asingewaumba ila ni kwa ajili ya tauhidi hii ya ibada. Hili ni moja linaloonesha umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, ndugu yangu Muislamu. Jengine linaloonesha umuhimu wa tauhidi hii ya ibada ni kwamba tauhidi hii ya ibada Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiita kwamba ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameitaja kwamba ni haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Katika hadithi aliyoipokea Imam Bukhari na Imam Muslim kutoka kwa Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, asema Muadh kwamba baina ana radifu nabii sallallahu alaihi wasallam, nilipokuwa mimi nimebebwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ala himarin, kama ilivyokuja kwenye riwaya nyingine, juu ya punda, ya kwamba watu upanda mnyama punda kama vile leo watu wanavyopanda kwenye baiskeli na pikipiki, watu wakabebana, mwingine amepanda akamchukua na mwenziwe nyuma. Sasa Muadh alikuwa amebebwa namna ile na Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mgongo wa punda. Asema Muadh, laisa baini wa bainahu illa akhiratu rahli, asema kulikuwa hakuna kati ya Mtume na mimi isipokuwa ule mti unaowekwa juu ya mnyama kama vile ngamia ufungwa, uwekwa miti fulani ikafungwa na lile kalio lile kochi lile la juu pale. Sasa asema kati ya mimi na Mtume kulikuwa hakuna isipokuwa kile kiguzo kile ambacho mwenye kupanda huwa ameshikilia hivi, kwa wale waoga ambao hawawezi kuthubutu kwenye mgongo wa mnyama kama sisi. Asema kwamba faqala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Muadh, ewe kijana wangu Muadh. Qultu labbaika ya Rasulullah, asema Muadh, nikasema nimekuitika ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Thumma sara sa'atan, asema alafu tukaenda kidogo. Thumma qala ya Muadh, qultu labbaika Rasulallahi wa sa'adaika, ya kwamba ya Rasulallahi nakuitika mumo kwa mumo ya Rasulallah. Asema thumma sara sa'atan, kisha akenda tena mbele kidogo. Thumma qala ya Muadh, qultu labbaika ya Rasulallahi wa sa'adaika, kwamba nimekuitika ya Rasulallah mumo kwa mumo, mara kwa mara ya Rasulallah. Qala, hapo baada ya mara tatu akaniambia kwamba hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi, je, unajua ni ipi haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nikamwambia ni Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaoijua haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Qala, hapo mtume akasema kwamba haqullahi ala ibadihi an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'an, ya kwamba haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake ni kumwabudu yeye peke yake wala wasimshirikishe na chochote. Hii ndiyo haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya waja wake. Asema Muadh, thumma sara sa'atan, kisha tukasonga mbele kidogo. Thumma qal, kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Muadh, qultu labbaika rasulallahi wa sa'daik. Qala hal tadri ma haqqul ibadi ala Allahi idha fa'aluhu, je, unajua ni ipi haki ya waja juu ya Mwenyezi Mungu endapo wataitekeleza hiyo haki ya Mwenyezi Mungu? Unajua ni ipi haki ya waja wa Mwenyezi Mungu juu ya Mwenyezi Mungu wakati watakapoitenda hiyo haki ya Mwenyezi Mungu? Qultu, nikasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanaoijua haki ya waja wa Mwenyezi Mungu juu ya Mwenyezi Mungu endapo watatekeleza haki ya Mwenyezi Mungu. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haqqul ibadi ala Allahi, na haki ya Mwenyezi Mungu juu ya waja wake, alla yu'adhibahum, ni kutowaadhibu waja. Lakini wakati gani? Pindi wakishaitekeleza haki ya Mwenyezi Mungu, basi na wao wana haki juu ya Mwenyezi Mungu. Na haki yao nini? Ni kwamba Mwenyezi Mungu asiwaadhibu waja kama wale ambao wametekeleza haki yake wakampwekesha wala wasimshirikishe na chochote. Ndugu yangu Muislam, hadithi hii ndani yake kama tulivyotaja imeeleza umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, umuhimu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada zake na kutomshirikisha na chochote, na kwamba kulifanya hilo ni kuitekeleza haki iliyokuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile katika hadithi hii kuonesha umuhimu wa tauhidi hii, utaona vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomsisitiza sahaba wake Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu kwa kumweka alert mara tatu takriban, akimwambia ya Muadh. Mtume Muadh akiitika labbaika Rasulullahi wa saadaika, kisha Mtume asimwambie chochote, amuite tena ya Muadh, kisha asimwambie chochote, amuite tena ya Muadh. Na hii yote ni kuzingatia umuhimu wa yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka kumwambia sahaba wake Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Ndugu yangu Muislam, katika hadithi hii tunapata vile vile miongoni mwa faida ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni desturi yake anapokaa na vijana, basi haraka upesi hutumia muda ule na fursa kama ile kuwapa lile ambalo litawafaa katika ulimwengu wao na akhera yao. Kinyume na malezi yalivyo leo katika jamii ya Kiislamu, tukizungumzia jamii yetu ya kisalafi, utaona kwamba jambo hili limezorota sana, ya kwamba mtu anapokaa na vijana basi hana la kuwaelekeza isipokuwa kama aweza kuwauliza maswali ya mpira wa jana, yeye badala kuwa hakuweko basi aulizia matokeo ya mechi ya jana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hana wakati kama huo, alikuwa hana wakati kama huo kabisa. Akipata fursa ndogo tu basi anaitumia sallallahu alaihi wasallam katika kuwaelekeza vijana kwenye lile ambalo litawafaa katika ulimwengu wao na katika akhera yao. Lakini leo utaona mzee akikaa na vijana basi yeye hutaka kukumbusha zama zake zile, hutaka kukumbusha zama zake zile, ya kwamba zama zetu hizo ha? Tena aweza kosa adabu kabisa mtu mzima asema wakati nikimtongoza mama yenu tena ha? Yani subhanallah, mtu mzima anapokaa na vijana ha? Pengine labda ni watoto wake, ni wajukuu, na hata kijana mpita njia, kijana wa Kiislamu na hata asiyekuwa Muislamu, tunatakiwa tukiwa karibu naye basi tujaribu alisikie neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama la kuongoka na kushika na kufuata si letu, lakini awe ansikia. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi ndivyo alivyokuwa akifanya, kama alivyofanya na Abdullah bin Abbasi alipokuwa kijana mdogo kabisa, hata Mtume akamuita ghulam, ya ghulam ala uallimuka kalimatin, kwamba ewe kijana, je nisikufundishe maneno? Angalia Mtume sallam anamuuliza ya kwamba je nisikufundishe maneno? Na hizi ni njia ambazo Mtume sallam alikuwa akizitumia katika kufundisha. Leo njia hizi utaona zinakosekana kwa Waislamu kuzitumia njia hizi katika kufundisha. Hatimaye njia hizi zinakuja kufundishwa na watu wa magharibi, ya kwamba ukitaka mtu bwana kumfundisha jambo akuelewe, basi tumia njia hizi. Na miongoni mwa njia ni hii hii, unamtangulizia mtu swali kabla hujampa kile unachotaka kumpa. Hizi watu hufundishwa, wale wanaokwenda makoleji kusomea ualimu hupewa njia kama hizi, na ni njia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizitumia hizi, alikuwa akizitumia. Manake mwalimu akiingia, mwalimu wa social akiingia klasi akawauliza watoto kwamba je, mwajua msitu wa Tsavo? Yaani zile akili za watoto zote huwa amezivuta, ameziweka alert na ameziweka open, ziko wazi kabisa. Manake kila, yani zina njaa, zinataka kufahamu, ziko hivi zinatetemeka. Ndio usulubu aliyokuwa akiutumia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyomuuliza Muadh kwamba hal tadri ma haqqullahi ala ibadihi, na kama anavyomuuliza Ibn Abbas kwamba ya ghulam ala uallimuka kalimatin, kwamba je nisikufunze maneno? Je nisikufunze maneno? Ibn Abbas mwambia bala ya Rasulullah. Vijana wa kileo sema lete vitu ya Rasulullah. Vijana wa kileo lete vitu ya Rasulullah. Kwa nini usinifunze? Nifunze ya Rasulullah. Mtume sallam akampa, akamwambia kwamba ya ghulam ihfadhillaha yahfadhka, kwamba muhifadhi Mwenyezi Mungu atakuhifadhi, mlinde Mwenyezi Mungu atakulinda. Lakini leo Swahilini utaona wasia wa watu wanaopeana kwamba Mwenyezi Mungu alisema ujilinde nami nitakulinda. Haya ni maneno uzungumzo Swahilini mwetu humu, akina mama wayashikilia mstari wa mbele ya kwamba Mwenyezi Mungu alisema ujilinde nami nitakulinda. Hey, wallahi sijui ni kitabu gani hiki Ambacho Mwenyezi Mungu alisema maneno haya ya kwamba mwanadamu ujilinde, Mwenyezi Mungu ndipo naye atakulinda. Tena ujilinde tena ha? Kwa hivyo fundisho lililoko ni kwamba mwanadamu Muislamu anatakiwa amlinde Mwenyezi Mungu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu naye jaza yake atamlinda na kumuhifadhi. Waljazau min jinsi al-amal, siku zote malipo uendana na kazi yenyewe. Kwa ukishamlinda Mwenyezi Mungu, basi malipo yake na jaza yake ni Mwenyezi Mungu atakulinda. Sio ujilinde alafu Mwenyezi Mungu naye pia akulinde wewe. Yani wewe muhimu sana. Ha? Wewe ujilinde wewe na yeye pia akulinde wewe. Kwa kuwa lakini tunatakiwa tumlinde Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kumlinda Mwenyezi Mungu ni kuyahifadhi maamrisho yake na makatazo yake. Maamrisho kuyatenda na kuyatekeleza, makatazo kuyawacha na kuyaepuka. Huku ndiko kumlinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuyashika mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, huku ndiko kumlinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunatakiwa sisi kumlinda Allah kwa fundisho la Ibn Abbas, na hii hadithi nimeileta ili kuonesha na kutilia nguvu ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipata faragha ndogo na vijana wa Kiislamu, basi alikuwa akiwajaza kwenye vifua vyao, akiwajaza katika vibongo vyao yale ambayo yatawafaidi katika ulimwengu wao na katika akhira yao. Alikuwa hacheleweshi kabisa, kinyume na sisi leo. Na jambo moja ndugu zangu Waislamu nitalitaja, ijapo nitakuwa nimetoka nje ya maudhui kidogo kwa faida. Ndugu yangu Muislamu, kuna jambo ambalo sisi Waislamu tumelisahau sana. Jambo lenyewe watu wazima kukaa na vijana. Hili jambo limetoweka katika jamii yetu, na ni jambo ambalo kusema ukweli liko na salbiyati nyingi sana, liko na disadvantages nyingi sana ndugu yangu Muislamu. Hili jambo hili manake wallahi Muislamu atakiwa awe na kikao na vijana, ima ni vijana wa mtaani au ni vijana wa nyumba kumi, ni vijana wa pale nyumbani, wa family, ni vijana wa ndani ya nyumba, wana na wajukuu. Mtu mzima anatakiwa awe na vikao vya mara kwa mara, akiwahusia, akiwapa historia ya watokako na walipo na wendako. Hili ni jambo ambalo wallahi huleta faida nyingi sana. Ni jambo ambalo huwapa vijana mwangaza wa kutosha sana katika maisha yao ya mustakbal. Kinyume chake, ndugu yangu Muislamu, lina hasara kubwa sana likikosekana, kwa sababu mambo kama haya ndiyo utufanya sisi tukawakosa wengi katika vijana wetu. Leo kijana hajapata wasia, hajapata kuitwa na baba wala na babu wala na mama, akaambiwa fulani, hebu njoo kaa hapa, wajua ninakuitia nini? Ninakuita tuzungumze, ninakuita tuzungumze. Mimi nilikuwa nina haya moja mbili mpaka mwisho, kwamba hii dunia mwanangu, watu wakiishi wanaishi hivi, wanaishi hivi, wanaishi hivi. Hii dunia sasa hivi kuna mabadiliko kadha kadha kadha. Tulipokuwa wadogo ilikuwa si hivi, ilikuwa ni hivi hivi hivi. Sasa haya ni mambo ambayo yule kijana umtia akili, na inakuwa ni vigumu sana kupotoshwa na vijana wenziwe kule nje. Lakini wallahi kwa kukosekana jambo hili ndio kijana wetu anakuwa ana njaa. Kijana wetu anakuwa ana njaa, nafsi yake ina njaa, akili yake ina njaa, anataka kusikia. Ndio akienda kule maskani vibarazani, usikia kwa marafiki. Sasa kila analolisikia yeye aliona kwamba ndilo, na yeye alishika afanyia kazi, alishika afanyia kazi, alishika afanyia kazi. Mambo fulani ambayo yalichipuka hivi juzi juzi, wallahi ni mambo ya kutisha sana. Sehemu za upande wa kwetu, sijui upande wa huko kwenu, kuna mambo yalichipuka ya kutisha sana, ambayo miongoni mwa sababu zilizopelekea kuchipuka mambo haya ni kukosekana kwa vikao vya mazungumzo kati ya watu wazima na vijana. Manake leo imekwenda kufahamika ya kwamba kumlea kijana ni kuhakikisha ya kwamba amekula, na kwamba ndani ya nyumba yumo, kichungulia kwake ndani yumo anlala. Sasa yumo anlala ndiko kulea jamaa. Yani yumo anlala tu ndio tumemlea hivyo yani. Ndio tumemlea hivyo. Leo imekwenda ikafikia hadi, yani imekuwa wallahi ni aibu, ni aibu kubwa sana Kwa watu kama sisi ambao twajivuna na kujivunia sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imekwenda leo baba akitoka ishana akifika nyumbani, basi uulizia tu Ali yuko, huyo Ali kasharudi. Akiambiwa kasharudi, basi memwekea chakula, amewekewa, basi. Maswali yake ni mawili tu peke yake, hakikishe yupo arudi na chakula amewekewa, basi. Wala hatomuuliza unswali wapi, sikukuona msikitini, eh? Yani wala yani haimjalishi kabisa ya kwamba atokapi na nani alikuwa akifanyani, yani hayo hayamuhusu kabisa, hayamuhusu kabisa. Hatuko katika kuzungumzia mambo ya tarbia, lakini twataja tu kwamba ni miongoni mwa faida hizi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa na vijana wa kiswahaba, vijana wa Kiislamu, alikuwa akipatiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapa lile ambalo litawapa faida ya dunia yao na akhira yao. Kinyume cha upande mwingine leo, upande wa wenzetu leo, utaona vijana Tuna vijana wamefanya miguu kwenye vidole chini huko imefanya makoko kwa kucheza mazamuni yale na nini na nini, imefanya makoko huku chini huku miguu kwa kucheza mazamuni na makaswida. Makaswida wanahifadhishwa makaswida, usipohifadhi ni bakora, eh? Walituchapa bwana, mimi nilikuwa huko, tuchapa sana bwana, bakora kwa sababu hujahifadhi kaswida, sababu hujahifadhi kaswida, hizo fimbo zake hutaziweza. Lakini hata mwalimu akikuona kule na msikitini kwa swaliwa, hata akuulizi, hata akuulizi kuulizi kabisa. Mwalimu wetu mmoja nakumbuka alikuwa akikaa kwenye kizingiti cha msikiti kama vile akiwa hakuvaa shati kabisa, hana kitu kabisa mwilini, na huko chini amevaa kile chaitwa uitwaje vijana, kinyasa kile, kinyasa. Kuna visuruale vile jinsi lile, lakini linkatwa hapa, linkatwa hapa katikati ya paja hapa. Na mwalimu wetu amekaa kwenye kizingiti cha msikiti apunga upepo. Subhanallah. Sasa malezi haya huyu mtoto ataiga nini? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hadithi hii tuliyoitaja ni katika hadithi ambazo zimeonesha umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, ya kwamba Mwenyezi Mungu ibada ameamrisha ya kwamba afanywe yeye peke yake, wala asichanganywe, asishirikishwe na chengine chochote kile. Na tukataja kama tulivyoonyesha katika hadithi Qudsi kwamba Mwenyezi Mungu ameliweka bayana la kwamba akichanganywa na mwingine yeyote kwenye ibada yake, basi Mwenyezi Mungu hujiondoa akamwacha mfanyaji wa ibada ile, na yule wa pili anayemfanyia ibada ile akapate malipo yake kule. Miongoni mwa faida za tauhidi hii ya ibada ni kwamba tauhidi hii ya ibada ilikuwa ndiyo dawa ya kwanza kabisa ya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiyo dawa ya kwanza kabisa ya mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremshiwa Qur'an atufikishie sisi, miongoni mwa yale aliyotufikishia ni kutuweka bayana, kutuweka wazi pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ya kwamba amehukumu Mola wako, ameusia Mola wako, amesisitiza Mola wako ya kwamba msiabudu nyinyi isipokuwa yeye peke yake, msiabudu isipokuwa yeye peke yake. Hili ndilo jambo la kwanza alilolihusia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utaona katika aya nyingi, katika aya za Suratul Nisa Mwenyezi Mungu alipoyataja mengi miongoni mwa nyasia alizowahusia waja wake. Vile vile katika aya za hukukul ashra katika Suratul Isra'i utaona Mwenyezi Mungu katika haki 10 zile alizozitaja Mwenyezi Mungu na kuhusia, ya kwanza kabisa alianza kwamba wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhara, kwamba usiombe, wa du'a huwa al-ibada, na maombi ndiyo ibada, ya kwamba wala tad'u, na wala usiombe wala usiabudu pamoja na Mwenyezi Mungu ilahan akhara, Mungu mwingine.
Hili likawa ndilo la kwanza kabisa alilolitaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba wala usiombe, usiabudu pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala Mungu mwingine yeyote. Kwa hivyo hili laonesha vile vile umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, ndugu yangu Muislamu, ya kwamba manabii wote likuwa ndio wito wao wa kwanza kabisa na ndio ujumbe wa kwanza kabisa kuufikisha kwa wale kaumi zao, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba walaqad ba'athna fi kulli ummati rasula, hakika tulimtimiliza kwenye kila umma mjumbe, ani'budullaha, ya kwamba awaambie muabuduni Mwenyezi Mungu, wala wajtanibu taghut, na mumwepuke taghut ash-shaytani, mumwepuke shaitani. Huu ndio ujumbe ambao ni wa kwanza kabisa Mwenyezi Mungu aliowaamrisha mitume wake waufikishe kwa akwami zao, kwamba Mwenyezi Mungu asema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, bila shaka tulimtimiliza kwenye kila umati nabii, ani'budullaha, awaambie muabuduni Mwenyezi Mungu, wajtanibu taghut, na mumwepuke taghut, ambaye taghut ni ashaitani, kama walivyotueleza hivyo wanazuoni alkiram, Mwenyezi Mungu awarehemu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile akataja kwamba wama arsalna min qablika min rasulin illa rijalan nuhi ilayhi, wama arsalna min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Mwenyezi Mungu asema katika Anbiya 25, asema kwamba hatukumtimiliza mtume yoyote kabla yako wewe Mtume Muhammad, isipokuwa tulikuwa tukimfunulia, tukimteremshia wahai ya kwamba la ilaha illa ana, hapana mstahiki wa ibada isipokuwa mimi, hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, fa'budun, basi nanyi niabuduni mimi peke yangu. Kwa kuwa hakuna mstahiki wa ibada isipokuwa mimi, basi nanyi niabuduni mimi peke yangu. Huu ndio ujumbe ambao Mwenyezi Mungu asema alimbebesha kila mjumbe aliyempeleka, aliyemtuma kabla ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hili laonesha vile vile umuhimu wa tauhidi ya ibada, ndugu yangu Muislamu, laonesha umuhimu wa tauhidi ya ibada. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaja visa vya manabii wengi tu kama katika surati Hud na katika surati Shuara, na utaona vipi jinsi alivyotaja Mwenyezi Mungu visa hivi ya kwamba kila nabii alikuja akawahusia jambo la kwanza hili la kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, u'budu Allaha ma lakum min ilahin ghairi, ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu, hamna nyinyi muabudiwa wa haki mwingine isipokuwa yeye, hamna nyinyi muabudiwa wa haki mwingine asiyekuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja katika aya nyingi, amelitaja katika sura tofauti tofauti, ndugu yangu Muislamu, na hili laonesha umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, ndugu yangu Muislamu, laonesha umuhimu wa tauhidi ya ibada. Na ndugu yangu Muislamu, kwa faida na tambihi, uzendushi, kuna jambo muhimu sana ambalo leo utaona katika jamii limesahaulika na watu wameghaflika, watu wamejisahau na jambo kama hili. Manake leo likitajwa jambo la ibada kama tulivyotaja, inayokuja katika akili za watu kwanza ni swala na swaumu na zaka. Hizi arkanul Islam ndizo zinakuja kwanza kabisa katika akili ya mtu likitajwa neno ibada. Lakini ndugu zangu Waislamu, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwaomba, hata kuwaomba ni muhimu sana mashekhe hawa, mashekhe zetu kina Naaman na wengineo, kuwaomba hasa ya kwamba watuletee somo maalum, watutajie hizi ibada ni zipi, ya kwamba hili ni ibada, hili ni ibada, hili ni ibada, ili ukishajua vile ndipo utakapojua kwa sababu limeambiwa hili ni ibada kwa dalili fulani, basi halitakiwi kufanywa ila afanywe Mwenyezi Mungu. Lakini leo utaona kwamba ibada zenyewe hazijulikani, ibada zenyewe hazijulikani. Na ndio maana utaona ya kwamba Utaona kwamba watu wanachekesha katika huu Uislamu. Katika Uislamu watu wana hali za kuchekesha, wana hali za kuchekesha. Utamwona mtu ni Muislamu anamwabudu Mwenyezi Mungu katika upande fulani na upande fulani anamshirikisha Mwenyezi Mungu. Na wakati mwingine usababishwa na huu ujinga wa kutojua kwamba hili pia ni ibada, kutojua kwamba hili pia ni ibada. Mfano leo mtu akitajua jambo la kumshirikisha Mwenyezi Mungu, yeye usema ya kwamba mimi sirogi bwana, mimi nalinda tu nyumba yangu, nalinda tu boma langu na wanangu na kipenzi changu mke wangu, basi ili husuda zituepuke. Hivyo anasema kwamba yeye harogi. Yani limekwenda likafahamika kwamba neno shirki ni kuroga, neno shirki ni kuroga, ambapo si hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoyataja mambo saba yenye kuangamiza na kumdidimiza mwenye kuyafanya, alitaja la kwanza ashirku billahi, la kwamba ni shirki kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Akataja la pili wasihru, na uchawi, urogi, akalitaja kwamba hili ni la pili. Lakini leo imekwenda ikafahamika katika jamii ya Kiislamu ya kwamba ushirikina ni kuroga. Na mtu kimwambia bwana unamshirikisha Mwenyezi Mungu, asema mimi sirogi. Na wallahi huyo pia sijui tuseme ana afadhali, lakini hiyo afadhalingwa. Manake tuseme hivyo kwa sababu kuna na yule ambaye yeye ndiye hajielewi kabisa, ameoza kabisa. Utamuona mtu yeye ni mwanakamati, ni chairman wa kamati ya msikiti hasa, lakini kwake nyumbani mwenyewe na chumba chake uingia yeye peke yake. Kila Alhamisi lazima kitiwe mchanga wa baharini, ha? Subhanallah, kiwashwe maudi, ushaona, uingia yeye peke yake, haingii wa pili kwenye chumba hicho. Yani chama ni wa kamati ya msikitini, maana kamati ya msikitini, ha? Na wakati mwingine anaweza kuwa huyu ni imamu kabisa wa msikitini. Wallahi inakuwa ni imamu kabisa wa msikitini, khatibu wa mimbarini, na yuko hivi, yuko hivi. Kwa hivyo ndugu yangu, huu ni ujinga mkubwa sana ambao wallahi ikiwa basi hatutaomba shekhe atazungumza na mashekhe wenzake, basi wallahi kuna umuhimu watu wajuzwe, yani sampuli za ibada. Hii ni ibada, hii ni ibada kwa dalili hii, hii ni ibada kwa dalili hii, ili mtu ajue na awe mwangalifu ya kwamba hili hafai kufanyiwa isipokuwa Allah, hafai kufanyiwa isipokuwa Allah. Na mtu ajulishwe sampuli za shirki ili ajue mtu ya kwamba kumbe nikifanya hivi nimemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman mata yushrik billahi shay'an, na yeyote atakayekufa hali ya kuwa anamshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, dakhala nara, ataingia motoni kama alivyosema Mtume sallam. Kwa hivyo ni jambo ambalo laogofya ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo ilikuwa linafaa watu walekezwe ya kwamba hii ni shirki, hii ni shirki, hii ni shirki, ili ajue namna ya kujipanga mtu. Manake kinyume na kuyajua haya, kama siku zingine nilitaja hapa, siku zingine tulikuwa tunazungumzia tukataja yale madhambi makubwa, ya kwamba mtu leo akiulizwa madhambi makubwa yapi, atataja madhambi ambayo hayapiti vidole vya mkono mmoja, ambapo wanazuoni walitaja zaidi ya 70 madhambi makubwa, zaidi ya 70. Sasa zaidi ya 70 Muislamu wewe huyajui, wajua yale ambayo hayajai vidole vya mikono miwili. Utaishi vipi wewe? Huu moto utauepuka vipi? Moto tutauepuka vipi ikiwa haya madhambi makubwa ambayo ni zaidi ya 70 kama alivyotaja wanazuoni hatuyajui sisi, twajua 10 au chini ya 10. Huu moto tutauepuka vipi? Ndipo pale tunapokwenda katika ule mfano unaopigwa ya kwamba utamuona mtu anajitahidi kweli kweli, afanya ibada, afanya sunna kweli, lakini ibada zile na sunna zile anakuwa anazichoma kwa upande mwingine, anazichoma kwa upande mwingine, achoma thawabu za ibada zile kwa sababu ya kuyafanya haya ambayo yeye hataki kuyajua ni yapi na hayajui ni yapi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hasa nazungumza na shekhe na mashekhe wenzake wakae wazungumze, hivi ni vitu muhimu sana Waislamu waweze kujuzwa.
Kwa sababu kama yule mshairi aliyesema ya kwamba waman lam ya'rif ash-sharra min alkhairi waqa'a fihi, kwamba yule ambaye hataijua shari kutokamana na khairi basi atatumbukia ndani yake, atatumbukia ndani ya shari. Madam hawezi kutofautisha kwamba shari ni hii, khairi ni hii, atatumbukia kwenye shari, atatumbukia kwenye shari. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu sana na hizi shari watu wajulishwe, hizi shari watu wajulishwe, kwa sababu Mtume sallam ameeleza katika hadithi ile ya yule bwana aliyekuja akamuuliza Mtume sallam ya kwamba ya Rasulullah, waonaje ya Rasulullah, mimi nikawa na swali swala zangu tano na ufunga mwezi wangu wa Ramadhani, kisha nikahalalisha halali nikaharamisha na haramu. Ya Rasulullah, nikifanya haya tu mimi kama Muislamu, mimi nikiyafanya haya, adkhulul janna, je nitaingia peponi? Mtume akamwambia naam, akamwambia ndiyo, utaingia peponi. Lakini tizama hayo aliyoyataja ndugu yangu Muislamu, miongoni mwayo ameyataja hili la kuharamisha haramu. Sasa mimi siharamishi haramu. Kuharamisha haramu sio kutangaza kwa mdomo ya kwamba hili ni haramu. Kuna ziada ya hapo, kule kuliepuka. Uwe unalijua kwamba ni haramu, waliitakidi moyoni kwamba ni haramu, ulimini walitamka kwamba ni haramu, na kwenye viungo vya mwili wako uwe unaliepuka kwa kuwa ni haramu. Huko ndiko kuiharamisha haramu, huko ndiko kuiharamisha haramu. Sio haramu ya kwamba waitia kinywani wafunga macho usiione, kwa sababu waijua kwamba ni haramu, wafunga macho usiione, waitia kinywani usiione. Na upate hoja kwamba Mwenyezi Mungu sikuiona wakati nilipoila, sikuiona, wafunga macho ili usiione. Sio, hapana. Kuiepuka haramu unatakiwa vile vile uwe una kuharamisha haramu, uwe unaepuka haramu, uwe unaepuka haramu baada ya kuijua na kuitakidi katika moyo, katika nafsi, alafu uwe unaiepuka. Yani iwe itikadi ya moyo na maneno ya ulimi na matendo ya viungo vya mwili yawe yote yanakwenda sambamba. Ndivyo Waislamu tunavyotakiwa tuwe, ndivyo Waislamu tunavyotakiwa tuishi. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa yale ambayo yametuonesha umuhimu wa tauhidi ya ibada ni pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotujulisha ya kwamba tauhidi hii ya ibada ndiyo ujumbe wa kwanza kabisa, ujumbe mkubwa kabisa nambari moja walioubeba manabii kuwapelekea akwami zao. Ndugu yangu Muislam, tauhidi hii ya ibada ndilo jambo la kwanza kabisa ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, ndilo jambo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, na kinyume chake ikawa ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, likawa ndilo jambo kubwa na ndilo jambo la kwanza alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an, ya kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na chochote, kisha yakafuatia yale mengine. Lakini la kwanza akasema waabudu llaha wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Mwenyezi Mungu na wala msimshirikishe na chochote. Hili ndilo jambo kubwa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu ameliamrisha, na kinyume chake kifungu cha pili cha aya akataja shirki, na kwamba ndilo jambo kubwa kabisa ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza. Na ndugu yangu, hii inaonesha umuhimu wa tauhidul ibada. Mwenyezi Mungu akaifanya ndiyo amri iliyokuu, akaifanya ndiyo amri ya kwanza aliyoiamrisha Mtume sallallahu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda kufanya dawa, kuwalingania watu katika nchi ya Yemen, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia na kumuhusia na kumsisitiza kwamba innaka taqdumu ala qaumin ahli kitabin, hakika wewe Muadh utawajia watu uko unakokwenda, utawafikia watu ambao ni watu wa kitabu, Mayahudi au Manasara, utawapitia watu ambao ni ahlu kitabin, faliyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi, basi naliwe ewe Muadhi, jambo la kwanza kabisa ambalo utawalingania wewe ibadatullah, ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala liwe ndio jambo la kwanza kabisa. Jambo la kwanza kabisa ambalo utawalingania watu hao liwe ni jambo la kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tauhidi ya ibada ndilo jambo la kwanza na ndilo jambo kubwa ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha, na kinyume chake kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada ndilo jambo kuu na ndilo jambo la kwanza alilolikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa yale yanayoonesha umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake ndilo jambo aliloanza nalo, ndilo jambo ambalo alianza nalo la kwamba watu wamwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala wala wasimshirikishe chochote. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoianza dawa katika mji wa Makka alikuwa akiwalingania watu akiwaambia kwamba qulu la ilaha illa Allahu tuflihu, ya kwamba semeni la ilaha illa Allah, hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, hapana muabudiwa wa haki isipokuwa Allah. Mtakaposema hivyo basi mtafaulu. Haya ndio maneno aliyoanza nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akilingania Uislamu katika mji wa Makka. Na hii ni kuonesha umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, umuhimu wa kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza na hilo, na ni jambo ambalo lilichukua muda mrefu sana Mtume akililingania hili la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Hii ni kuonesha nini? Ni kuonesha umuhimu wake, kuonesha umuhimu wake. Na jambo hili hili utakuta ndilo jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zake za mwisho, siku chache aondoke katika ulimwengu, siku tano aondoke katika ulimwengu, ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelisisitiza kwa Waislamu, amelisisitiza kwa maswahaba wake, amelisisitiza kwa maswahaba wake, jambo la kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Pale aliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu kwamba wa inna man kana qablakum, kwamba hakika wale waliokuwepo kabla yenu nyinyi, kanu yattakhiduna qubura anbiyaihim wa salihihim masajida, walikuwa wakiyafanya makaburi ya manabii wao na watu wema wao wakiyafanya kuwa ni sehemu za kuswali, wakiyafanya kwamba ni misikiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala, jueni na kutanabah, fala tattakhidhu alqubura masajida, nyinyi msije mkarudi nanyi mkayafanya makaburi kuwa misikiti, kuwa sehemu za kuabudia Allah subhanahu wa ta'ala. Inni anhaakum an dhalika, hakika mimi na wakatazeni jambo hilo. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja akiyasisitiza siku chache, siku tano kabla aondoke katika ulimwengu, akawa ni mwenye kusisitiza maneno kama haya, ndugu zangu Waislamu. Na hili ni kuonesha umuhimu wa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Ndugu yangu Muislamu, jambo hili la kumpwekesha Allah katika ibada ndilo jambo ambalo kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala ameweka saada na shakawa, ameweka ufanisi na akaiweka hasara kubwa, akaiumba akaliumba na kuumba mji wa karama, akaiumba pepo na Mwenyezi Mungu akauumba moto. Ni kwa sababu ya hii tauhidi ya ibada, ndugu zangu Waislamu, ya kwamba pepo ameumbiwa yule atakayekuishika tauhidi hii akamwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, huyu ndiye ameandaliwa pepo. Na yule mwingine ambaye atakwenda kumshirikisha Mwenyezi Mungu katika ibada, huyu akaandaliwa mahala pabaya katika moto. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo hili amelipa kipaumbele na jambo hili akalipa uzito mpaka akaliwekea vitu kama hivi, ndugu zangu Waislamu. Miongoni mwa yale ambayo yanaonesha umuhimu wa tauhidi hii ya ibada, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotaja ya kwamba ameandaa malipo mema na malipo mabaya, na tumetaja hapo nyuma tukataja pepo na moto. Kwa hivyo haya yote yameumbwa kwa ajili ya hii tauhidi ya ibada, tauhidi hii ya ibada. Ndugu zangu Waislamu watukufu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukirudi pale nyuma kidogo tulipoanzia, utaona jinsi gani alivyoyataja mengi tu miongoni mwa yale yanayoonesha ukubwa wake na utukufu wake. Haya yote ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafafanua na kuyabainisha kwa ajili ya hili hili la tauhidi hii ya ibada. Tukisema hivi ni kwamba tunataja kwamba tumetaja hapo nyuma tauhidur rububia, tauhidi ya kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika ufalme wake na katika utendakazi wake, kwamba Mwenyezi Mungu ndiye muumbaji peke yake, ndiye mfishaji muhuishaji, ndiye Mwenyezi Mungu mwenye kutoa riziki, ndiye Mwenyezi Mungu mwenye kutajirisha na kufukarisha, utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya yote Mwenyezi Mungu ameyabainisha kwa ajili ya watu wamwabudu yeye. Sababu haya yote Mwenyezi Mungu asingeyataja isipokuwa lengo lake ni kwamba yule Mwenyezi Mungu ambaye nyinyi mwamjua ya kwamba hakuna anayeweza kuidhinisha lolote likafanyika kwenye dunia hii, basi huyo huyo kwa kuwa yuko peke yake katika jambo hilo, basi na katika ibada mwatakiwa mumfanyie yeye peke yake. Hivi ndivyo anavyotubainishia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, kama aya Mwenyezi Mungu aliposema katika Suratul Baqara kwamba ya ayuha nasu ubudu rabbakum, akalitaja hili la rububia kwamba muabuduni Mola wenu mlezi, kama vile wanavyotutajia mashehe kwamba Rabbun ni Mola mlezi. Kwa hiyo muabuduni Mola wenu mlezi ambaye ndiye anayewalea nyinyi, anayewasimamia, anayewaruzuku, anayewaponya, anayewahuisha. Huyu Mola wenu mlezi muabuduni. Kwa Mwenyezi Mungu kwa zile sifa za ufalme ambazo anazo, Mwenyezi Mungu ametaka aabudiwe yeye, kwa sababu sifa zile utendaji kazi wake ni wa pekee, basi ikalazimu ya kwamba apwekeshwe, afanywe ni wa pekee vile vile katika ibada, si kama vile ambavyo wengi katika Waislamu tunafanya, kama tulivyopiga mifano mingi. Wallahi ni jambo la kusikitisha sana. Leo imekuwa tofauti ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Leo utaona sisi wakati mwingine upita pale kivukoni pale, kuna wale ambao huitwa sijui mapasta sijui wala makoronya sijui, wale utoa mahubiri pale. Sasa utashangaa mtu anamsifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye aliyeumba, Mwenyezi Mungu ndiye aliyefanya kadha, ndiye aliyewavusha wana wa Israeli kwenye bahari. Utaona anataja kama vile ambavyo yeye uona hivyo yameandikwa katika Biblia lake la kuoza lile. Utaona yani utaona jinsi anavyotaja yani Mwenyezi Mungu sifa zake na utendaji kazi wake. Alafu akimaliza tu kutaja utendaji kazi wa Mwenyezi Mungu anasema Bwana Yesu asifiwe. Sasa yule aliyetenda kazi zile zote si anayestahili sifa tena? Ushaona? Sasa wallahi hivi ni vichekesho hivi. Utaona utendaji kazi wafanywa mwingine, alafu sifa kede kede alimbikiziwe mwingine. Sasa ni vichekesho hivi. Sasa utaona mambo kama haya yanapatikana vile vile katika safu za Waislamu. Ni mambo ambayo yapo. Ni mambo ambayo yapo. Ndio maana Mwenyezi Mungu aliposema kwamba muabuduni Mwenyezi Mungu Mola wenu mlezi, ubudu rabbakum, akasema alladhi khalaqakum walladhina min qablikum, akaendelea mpaka mwisho la'allakum tattakun, akaendelea alladhi ja'ala lakumul arda firashan. Anataja utendaji kazi wake Mwenyezi Mungu. Sasa kwa ajili ya huo utendaji kazi wake mnatakiwa mumwabudu yeye peke yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, hivi vigawanyo ambavyo huitwa vigawanyo vya tauhidi ni vigawanyo ambavyo vyote vinashikana na vinakwenda pamoja. Ni vigawanyo ambavyo vyote vinashikana na vinakwenda pamoja. Bali vigawanyo hivi viwili, cha kwanza na cha pili tulivyovitaja, kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika utendaji kazi wake na ufalme wake, Na kumpwekesha Mwenyezi Mungu katika majina yake na katika sifa zake. Haya yote yanachangia hili la mwisho la kupwekesha Mwenyezi Mungu katika ibada. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu ndiye mwenye sifa hizi za kwamba yeye ndiye mjuzi wa haki, anayejua kila kitu, hakuna kimpitacho, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuona, hakuna kinachomfichikia, ya kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayesikia, hakuna kinachomzibikia. Sifa zote hizi ambazo zinamfanya Mwenyezi Mungu awe ni wapekee, awe ni wapekee Allah Subhanahu wa Ta'ala, zinamtuma yule mwenye kuzipata na kuzisikia sifa hizi ya kwamba basi hakuna wa kuabudiwa isipokuwa ni huyu peke yake, isipokuwa ni huyu peke yake. Lakini leo utaona ya kwamba watu wanajua hivyo, kama wale aliyowataja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kufaru Quraish siku za nyuma zile, ya kwamba utakapowauliza Muhammad nani aliyeumba mbingu na ardhi na kadha na kadha na kadha, kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu akataja vitu vingi. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad kwamba ukiwauliza hivyo vyote kwamba nani aliyeviumba, basi watasema ni Allah, watasema ni Allah, watasema ni Allah ndiye aliyeviumba. Mwisho katika suratu Zukhruf Mwenyezi Mungu akataja pia wala insa'atahum man khalaqahum, utakapowauliza ya kwamba ni nani aliyewaumba wao, ni nani aliyewaumba wao, la yaquluna Allah, watasema ni Allah ndiye aliyetuumba sisi, watasema ni Allah aliyetuumba sisi. Sasa hawa watu vipi wanafitinishwa, vipi wanapeteshwa, wanaacha kumwabudu Mwenyezi Mungu? Wanapeteshwa vipi? Wanapotoshwa vipi hawa watu? Kama Mwenyezi Mungu anavyouliza kwamba fa anna tusrafuna fa anna yufakuna, vipi wanavyopotoshwa, vipi wanavyopeteshwa na kupelekwa wasikokutaka ama kusiko, wanapeteshwa vipi? Maanake wanakiri wao ya kwamba aliyewaumba ni Allah peke yake, wanakiri hilo. Na ikiwa sifa za Mwenyezi Mungu wanazikiri ya kwamba dunia hii bwana hakuna liwalo isipokuwa amri ya Mungu, ila amri ya Mungu. Taona Waislamu wengine ni wazuri kwa kutamka, mashallah. Akipatwa ni msiba atakayoyatamka ni mazuri matupu ya kuwapa tumaanina Waislamu wenzake, wakijua tuko na mwenzetu, kumbe siye. Akiondoka hapo enda kufanya yake, kwanza enda ramlini akachungulie, enda ramlini akachungulie. Lakini akiwa kwa Waislamu wenzake utamwona asema kwamba bwana ni kawaida hiyo, kawaida ndivyo dunia, ha? Mitihani yetu hii tumezoea, ajisifia kwamba anzoea. Akiondoka hapo ndio kwanza enda kuchungulia, ndio kwanza enda kuchungulia, enda kuangalia ramli, na kisha kuna ngazi ya pili atafuatia. Mimi siwezi kuacha bwana, itakuwaje mtu fulani bwana? Yeye amuona mtu fulani tu, hamuoni Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba halikuwa lililokuwa isipokuwa kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hata akafanya nini, hata akafanya nini, haliwi isipokuwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala katika dunia hii. Hakuna anayeweza kuyafanya manufaa yakamwendea yeye au yakamwendea mwingine yote amtakaye, na wala hakuna anayeweza kuyaondoa madhara kwake nafsini au kumuondolea mwingine madhara, wallahi, isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Na hili ni somo muhimu sana ambalo Waislamu pia wanafaa walisome somo hili, kuyajua majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu miongoni mwa njia kubwa za kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kujua haya majina yake na sifa zake. Manake ukijua jina As-Sami', mwingi wa kusikia, wallahi ukalijua jina hili maana yake kwa undani na kwa upeo unaostahiki, wewe wallahi utaona haya kila wakati kulitamka jambo lisilo halisi. Utaona haya wewe kusengenya, utaona haya wewe kudanganya, utaona haya. Manake kila ukitaka haina maana hiyo, haina maana hiyo, bali kuyahifadhi majina haya ni kuyahifadhi maandishi yake na kuyahifadhi maana yake na kutendea kazi maana yale, uyatendee kazi maana yale. Si kwamba wewe unajua kwamba katika majina ya Mwenyezi Mungu Al-Basir, ya kwamba Mwenyezi Mungu ni Basir, ni muoni, ni mwingi wa kuona, ha? Na kwamba la ya'zubu alaihi, hakimfichikii, la yakhfa alaihi mithqalu dharratin fil ardi wala fis sama, ya kwamba hakuna kinachomfichikia kiwe uzani wa khardali ardhini wala mbinguni, hakiwezi kumfichikia Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wewe ulivyo uwe baada ya hapo uwe unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana wale waliokuwa wakijizungumzia na kujiropokea akina Abu Jahal na wengineo, Mwenyezi Mungu akalipeleka swali kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema kwamba alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi huyo mwenye kuropoka mwenye kuyanena hayo hivi hajui yeye ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwaona? Hajui ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwaona? Sasa hapa unaona kwamba Mwenyezi Mungu hili jina lake la kwamba yuwaona na hii sifa yake ya kuona, Mwenyezi Mungu ana lengo la yeye kujisifu na sifa hii. Sasa Mwenyezi Mungu anauliza kwamba hajui yule mwenye kuzungumza yale, akamtukana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuikejeli dini, kukejeli mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo hajui ya kwamba Mwenyezi Mungu yuwaona? Sasa je, kama anajua Mwenyezi Mungu yaona, ilikuwa iweje? Ilikuwa iwe nini? Manake ilikuwa akufu kabisa, akome kabisa kuyanena haya anayoyanena, akome kabisa kuyafanya haya anayoyafanya. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuamuona. Kwa sababu ya kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu yuamuona. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ile akataja ya kwamba muoneni haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya, muoneni haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumuonea haya. Basi maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamwambia Mtume kwamba sisi twamuonea haya Mwenyezi Mungu, walillahi alhamdu. Mwenyezi Mungu ndiye wa kusifiwa sifa zote za ukamilifu tukufu. Sisi twamuonea haya Rasulullah Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, sifa njema ni za Mwenyezi Mungu. Mtume akawaambia laisa dhaka, si hivyo, si hilo haya lenu mnalolijua ambalo mwasifiana, fulani ana haya, yule naye ana haya, au yeye mwenyewe kwamba anaona haya bwana, si haya hilo. Mtume awaambia kwamba si haya hilo. Akawaambia lakini ukweli wa kumwonea haya Mwenyezi Mungu, haki ya kumwonea haya ni kuhifadhi kichwa na vile ambavyo kichwa kimevikusanya. Kuna vitu ambavyo vimekusanywa na kichwa. Kichwa kimekusanya vitu vingi. Kichwa kina macho, kina masikio, kina ulimi, kina pua, kichwa kina ubongo ambao sisi huita kwamba ndio akili. Hivi vyote viko kichwani. Sasa unatakiwa hivi vyote viwe tumevihifadhi, ndio tutakuwa tumemwonea haya Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwonea haya. Tumemwonea haya Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumwonea haya. Na kuvihifadhi vitu hivi ni vipi? Si kwamba utie vipamba masikioni na puani msingie vumbi.